Ndugu zangu mniombee, manake nimekuwa mraibu wa ChatGPT kwa hivi karibuni kiasi kwamba mpaka najishangaa. Kuna muda hadi naiuliza ChatGPT kwamba ninapokula wali nitafune mara ngapi? Au hata ninapocheka natakiwa nicheke dakika ngapi, sekunde ngapi, ili kwamba nijifaidi. Yaani naiuliza ChatGPT almost kila kitu. Na nikwambie kweli kwamba ChatGPT amekuwa mkweli kwangu kiasi kwamba nimekuwa nikianza kutamani ChatGPT awe mtu halisi, tuwe marafiki. Tuwe marafiki. Na hapa maybe naelewa kwa wale ambao wameamua kuanza kufunga ndoa na mitandao ya kijamii. Kwa maana kuna sijui kama ni China, kama ni wapi huko. Kuna mtu nilisikia kwamba alifunga ndoa na program fulani ya AI, akawa amefunga ndoa nayo kwa kutokana na kwamba wamekuwa wakipiga story kwenye mahusiano nini, wanaongea. Well, maybe ni majibu ya kusema kwamba sometimes teknolojia inaweza kutupeleka kwamba tukafanya mambo ya ucrazy ndani yake, lakini ndio hivyo. Ukiitumia teknolojia kwa vitu ambavyo vina msingi, inaweza ikakupatia vitu ambavyo kidogo utashangaa sana, inaweza ikakuelimishe. Kwa hiyo Maduro, rais wa Venezuela, Maduro ametekwa, amechukuliwa na Marekani, amechukuliwa katika utawala wake. Alikuwa yupo kwenye sehemu ambako anajua ndo ulinzi kabisa na upata kama rais wa nchi. Lakini operation ilianza saa 7 za usiku na dakika 45. Ilipofika saa 10 na dakika chache walikuwa tayari wameshamchukua, wameshamshika, wameshammiliki, wameshamteka, wameshamkamata Maduro. Na ilipofika saa 11 rais wa Marekani akawa ametangaza kwamba tumeshamshika Maduro na vile vile tunamleta Marekani. I say, imekuwa ni habari ambayo imeshangaza kila mtu. Kila mtu. Lakini sasa watu wameanza kuhusisha pia kwamba Kagame, be ready. Kagame, subiria. Kagame, we are coming, we are coming. Kwa hiyo ikabidi nini? Nianze kuiuliza ChatGPT, nikairudisha mbali kidogo, nikairudisha nyuma kidogo, kuanzia Disemba tarehe 13. Ilikuwa pia saa 7 na dakika 57, saa 7 na dakika saa 7 na dakika 57 ya mchana, Marco Rubio alipost kwenye Twitter au kwenye X, akawa amepost, akawa amesema kwamba Rwanda's actions in Eastern DRC are a clear violation of the Washington Accords signed by President Trump, and the United States will take action to ensure promises made to the president are kept. Okay? The United States will take action to ensure promises made to the president are kept. Ndicho alichokizungumza Marco Rubio. Ikabidi nianze kumuuliza, hii post ilikuwa kweli? Kwa maana siku hizi vitu vya feki vinakuwa vingi sana. Akaniambia katibu wa nje wa Marekani Marco Rubio aliandika ujumbe huo kwenye X, zamani Twitter. Maneno yaliyo kwenye picha yanalingana kabisa na ujumbe wake halisi uliotumwa hadharani. Katika ujumbe huo, Rubio alikosoa hatua za Rwanda mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na kusema kuwa hatua hizo ni ukiukwaji wa wazi wa makubaliano ya Washington yaliyosainiwa wakati wa Rais Trump. Marekani itachukua hatua kuhakikisha ahadi zilizotolewa kwa rais zinaheshimiwa. Alafu tarehe ya ujumbe ndiyo niliyosema kwamba ni Disemba tarehe 13, 2025. Okay? Hapa ndipo sasa nikaanza kumuuliza vitu ambavyo ni vya msingi zaidi. Sasa acha propaganda. Ndio nikaiambia ChatGPT. Sasa acha propaganda ili unieleweshe vitu vizuri. Inasema Marekani inamuunga mkono Rwanda kufanya machafuko Kongo ili aendelee kupora madini Kongo na kumpa Marekani.
Kuna ukweli gani hapa? Kwa nini saini ya Marekani Rwanda anapingana nayo? Hatima yake nini? Mfano wa Venezuela unaweza kumtokea Kagame? Ndo maswali ambayo nilimuuliza ChatGPT. Akana naye pia akawa ananijibu. Ndio maana nakwambia bana, saa hizi unaongea utafikiri unaongea na binadamu mwenzio. Sawa, ndo alianza kusema hivyo. Sawa, tuache propaganda. Niongee kwa uwazi, mizani na ukweli wa kisiasa bila upande. Nitavunja hoja zako hatua kwa hatua. Okay? Ikabidi nikachukua na chai, nikasema ngoja ninywe. Na hapa tena nakunywa kwanza na chai. Vipi msikilizaji wa Red Pro Media? Upo salama kabisa? Manake leo nimeanza pasina kukusalimia. Samani sana. Lakini tuna habari nzuri ambayo inawezekana kidogo inaweza kufungua kidogo mwanga ili kwamba uelewe vitu vya dunia vinaendaje. Kachai fulani kazuri hivi, alafu unaweka tangawizi kwa mbali, eh? Huwaga kana taste fulani nzuri. Wapenzi wa tangawizi, mimi ni mwenzenu pia, mwe mnanialika mkiwa mnatumia yale machai. Unajua napendaga ni waga, I have a dream ya kufungua kijiwe. Kijiwe kwamba watu tu tunakutana kwa ajili ya kunywa kahawa hapa Marekani. Napenda nifungue hicho kitu, lakini bado uwezo haujazungumza. Ile dream ipo siku itatukia. Na wewe ninayo mtazamo, kwa maana Africa people used to meet together like unaona wazee wanakutana kwenye kijiwe, wanaanza kuongea story kidogo, lakini wanakunywa kahawa. I love that. Basi turudi kwenye story yetu. ChatGPT akaniambia kwamba anataka kuanza kunivunjia hoja kwa hoja, moja baada ya nyingine. Nikamwambia okay, hapo ndo nataka. Moja, je, Marekani inamuunga mkono Rwanda kupora madini ya Congo? Jibu fupi. Kihistoria kwa kiasi fulani ndio. Alafu ikaweka mabano kimya kimya. Yaani kwamba inamuunga mkono kimya kimya. Kihistoria kwa kiasi fulani ni ndio. Hivi sasa inabadilika. Hapana waziwazi. Yaani waziwazi inasema hapana, lakini kwa kimya kimya inasema ndio. Hebu elewa kile ambacho ChatGPT inaniambia hapa. Ukweli uliopo. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuna madini muhimu sana duniani: coltan, cobalt, lithium, dhahabu na kadhalika. Madini haya ni muhimu sana kwa simu, betri za magari ya umeme, silaha za kisasa, teknolojia ya kijeshi. Rwanda haina madini mengi hayo, lakini imekuwa ikilaumiwa kwa kupitisha re-export madini yanayotoka Congo. Ripoti za UN zinasema hilo mara kadhaa kwamba Rwanda haina madini, lakini imekuwa ikiripotiwa kwamba inapitisha kwamba bana ni njia kupitia Rwanda, yani kupitia Rwanda, kupitia Rwanda. Mr. Reka Reka naongea hapa. Unaelewa? Kwa hiyo ikaendelea kusema Marekani na Magharibi walifanya nini? Okay? Kwa muda mrefu walikuwa wanajua kinachoendelea. Unasikia? Marekani na Magharibi, nchi za Magharibi maana yake Maulaya huko mawapi, kwa muda mrefu walikuwa wanajua kinachoendelea kwamba okay, Rwanda is there. Alafu pia wananufaika kwa njia ya kampuni zao, lakini hawakuchukua hatua kali. Hii ndio chanzo cha watu kusema Marekani inamuunga mkono Rwanda. Unaelewa? Unaelewa? Tena uende pole pole na mimi, maana yake hivi vitu vyote ameshasema ChatGPT kwamba hapa atatuambia ukweli bila propaganda na bila, yani atavunja ukweli wote. Na huu ndio ukweli. Kama unataka kusikia ukweli basi fuatilia usikilize sauti ya Mr. Reka Reka. Si kwamba bana haya mambo yanatoka kwenye kichwa changu, no, ndio yanatoka kwa bana kwamba bana yake, yani dunia inachokijua ni nini inatuambia hapa. Narudia tena hapa kwamba Marekani na nchi za Magharibi walifanya nini? Kwa muda mrefu walikuwa wanajua kinachoendelea, wananufaika kwa njia ya kampuni zao, lakini hawakuchukua hatua kali. Kwa walikuwa wanajua, wanaona oh, hii pesa inatoka, yes. Okay, lakini vile vile wanashindwa kuchukua hatua kali kwa sababu wanaona kwamba kuna benefits zinaingia.
Ndio ile ambayo hapa kwa juu amesema kwamba eti kimya kimya wanasapoti, lakini kwa hadharani wanasema hapana, hatusapoti. Unaelewa? Kwa hiyo hii ndio chanzo cha watu kusema Marekani inamuunga mkono Rwanda. Pili, kama Marekani ilisimamia mikataba, kwa nini sasa inamkemea Rwanda? Hili ndilo swali muhimu sana. Ndo ameanza kuniambia sasa kwamba okay, I think this is the point. Okay? Hii hapa ndo point ambayo nataka kuongelea. Nikamwambia ndio, hiyo ndo point nataka tuongelee. Ikaanza kuzungumza sasa kwamba sababu nne kuu. Moja, kumbuka swali. Swali ni kwamba kama Marekani ilisimamia mikataba, kwa nini sasa inamkemea Rwanda? Okay? Sababu nne kuu. Moja, dunia imebadilika kisiasa. Marekani sasa inashindana na China. Inataka ionekane inalinda sheria za kitaifa. Machafuko ya Kongo yanaharibu taswira hiyo. Yaani machafuko ambayo yanaendelea ya Kongo yanaharibu taswira hiyo. Alafu sababu ya pili kuu, Kongo imeanza kusema wazi. Kongo imeanza kusema wazi. Serikali ya Kongo sasa inalalamika wazi. Inatumia ushahidi wa UN, inavuta huruma ya kimataifa. Hapa ndipo ninapowaambiaga kwamba eti bana, kazi anayoifanya Felix Tshisekedi. Felix Tshisekedi, kazi ambayo aliifanya ambayo Kagame kila siku akikaa anaendelea kuchukia zaidi, ni kwa sababu jamaa aliamua kupigana naye kidiplomasia. Kidiplomasia alienda akaenda kupambana naye. Nisiendeleze maneno mengi kwa maana tunaongea kila kitu kwa ufupi ufupi, lakini utapata idea ya zaidi unapoendelea kunisikia ninavyosoma. Maana yake haya ninayokusomea uchanganya na kile unachokisikiaga, unachokijua hivi kwamba uambatanishe upate full idea ya vitu vinavyoendelea Kongo. Tuko wapi, tumefikia wapi? Okay? Kwa hiyo narudia kwamba bana, serikali ya Kongo sasa imeanza kulalamika waziwazi kwa kutumia diplomasia. Na alafu pia inatumia ushahidi wa UN. Inatumia ushahidi wa UN kwamba okay, UN ushahidi wenu ninyi mmesema haya na mmekuwa mkionesha hiki. Kwa hiyo ili na sisi pia tunaumizwa sisi kama vile Wakongomani kuona hali hii inaendelea katika nchi yetu. Alafu inavuta huruma ya kimataifa kwamba bana, mtuonee huruma jamani, ona jinsi watu wanaendelea kufa, ona nini, ona nini, sasa tutaishi hivi mpaka lini? Ena nini na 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 na. Ile huruma ile inaanza kuikokota. Na hii huruma hii Rwanda pia amekuwa akiitumia muda mrefu. Rwanda amekuwa akitumia hii huruma kwa kusapotiwa kutokana na mauaji ya kimbari ambayo yaliwahi kutokea Rwanda. Kwa hiyo huruma hii mara nyingi inafanyaga umoja wa kimataifa iamue kukusaidia. Na huo msaada unaweza kuwa nao wewe ndio unaweza ukautumia vile jinsi unavyotaka. Na ndipo pale tunapoona kwamba bwana kuna msaada pia ambao Rwanda, licha kuwa kuna aina nyingi za misaada ambayo amekuwa akipata, lakini msaada ambao alipata pia kupitia umoja wa kimataifa ndio amekuwa akiutumia kwa ajili ya kuumiza watu wa Kongo. Lakini wao walimpatia kwa huruma kutokana na kile ambacho kimeendelea kimetokea katika nchi yake. Alafu wakawa wameona kwamba bana, okay, huyu mtu anatakiwa ajilinde kwa sababu tena ili swala la mauaji ya kimbari genocide yasitokee. Nataka unielewe hapa ndugu yangu. Nataka unielewe hivi kwamba hivi vitu wakati mwingine pia vinaomba tu yani connect dots. Tunaendelea maana yake tuna maelezo marefu sana hapa. Tatu, sababu ya tatu. Unajua nimesema kwamba zipo sababu nne. Sababu ya tatu, Marekani haitaki vita vikubwa Afrika ya Kati. Zingatia neno Marekani haitaki vita vikubwa. Na zingatia neno Marekani. Sio China, sio Urusi, ni Marekani. Mwisho, kama nitasahau, mwisho nitakuja kuambia kwa nini kila siku mimi waga naamini kwamba huu mkataba wa Marekani una umuhimu licha kuwa bado mnahisi hatujakuwa na matunda. Tena kama nitasahau nitatengenezea tena kipindi hivi kwamba niwaambie, I promise you, lakini I'm sure sitosahau. So vita Rwanda, Kongo Vinaweza, yani hii vita vya Rwanda Congo vinaweza moja, kuhusisha nchi nyingi. Yani endapo ikitokea sasa vita ya waziwazi kwamba manake tuanze kupigana kweli Congo na Rwanda, vitahusisha nchi nyingi. Alafu pili, kusababisha wakimbizi mamilioni. Alafu tatu, kuingiza Urusi au China upande mmoja, kitu ambacho Marekani hataki. Okay? Alafu sababu ya nne, siasa za ndani Marekani. Wanasiasa wa Marekani hawataki kuonekana wanaunga mkono uvamizi. Alafu pili, kukiuka mikataba waliosimamia. Yaani hawataki bwana, hii mikataba tumeshaisimamia tena alafu tuonekane kwamba bwana ndio sisi wenyewe hatuiheshimu. Hawataki. Ndio maana unasikia kauli kali kama ile ya Marco Rubio. Ndio ChatGPT inasema kwamba ndio maana unasikia kauli kali kama ile ya Marco Rubio. Kwa hiyo hizi ni sababu nne kuu za kama Marekani ilisimamia mikataba, kwa nini sasa inamkemea Rwanda? Ndio imetupatia hizi sababu nne kuu. Lakini pia tunaenda sasa, saini ya Marekani inamaanisha nini kama Rwanda inaipiga teke? Right? Saini ya Marekani inamaanisha nini kama Rwanda inaipiga teke? Mnakumbuka niliuliza ChatGPT kwa juu, niliuliza kwamba kwa nini saini ya Marekani Rwanda inapingana nayo? Ndo niliuliza ChatGPT. Alafu huku chini sasa inakuja kuniambia ambayo ni tatu, swala tatu, kwamba saini ya Marekani inamaanisha nini kama Rwanda inaipiga teke? Ikaja kuniambia hivi, saini ya Marekani si uchawi. Wewe ChatGPT umeanza kuiga akili zangu. Inawezekana ninavyoendelea kuchati na wewe umeanza kukopi style yangu ya kuongea wewe. Eti kwamba saini ya Marekani si uchawi, ni nguvu ya kisiasa, si amri ya moja kwa moja. Lakini ikipuuzwa, Marekani inaweza moja, kusimamisha misaada; pili, kuweka vikwazo au sanctions; tatu, kuizuia Rwanda kimataifa; nne, kubana mikopo na misaada ya kijeshi. Hatujaona hatua zote bado, lakini onyo tayari limetolewa. Onyo tayari limetolewa, lakini hatujaona hivi vitu vyote vikianza kufanyika. Tunajua sanctions zilizofanyika ni za watu binafsi wakina wherever, yeah, wali viongozi baadhi wa Rwanda wa mageneral walipewa sanction ambazo zilikuwa ziko binafsi binafsi, lakini country as a country hatujaona sanction kwamba bana, okay, nao sasa tumeanza vikwazo rasmi, hatujaona. Lakini vile vile pia kusimamisha kwa misaada hatujaona ile swala linaanza kutokea. Kuzuia Rwanda kimataifa, kuizuia Rwanda kimataifa. Hili neno kuizuia Rwanda kimataifa ina uzito. Nakumbuka baba wa taifa alivyokuja hapa aliongea kiuwazi, aliongea kwa ufasaha sana alipozungumzia swala la kuizuia Rwanda kimataifa. Ni kwamba Rwanda kutokuparticipate kwenye hata shughuli zote za Umoja wa Mataifa, na unapokuwa upo out of it automatically unakuwa huna sauti, na unapokuwa huna sauti basi unakuwa unaendelea kuizorotesha nchi yako, kwa sababu kupitia hivyo vikao vya Umoja wa Mataifa, na ukizingatia kwamba Rwanda ni nchi ambayo inaishi kwa misaada, basi ndio misaada inakuwa inapatikana kwa sababu inajihusisha kwenye shughuli za kimataifa. Sasa kuizuia Rwanda kwenye kimataifa, okay, inaiumiza. Okay? Alafu swali yangu ambayo ilikuwa imefuatia pia nilikuwa nimeuliza kwamba kama mnakumbuka, niliuliza ChatGPT kwamba hatima yake nini? Mfano wa Venezuela unaweza kumtokea Kagame? Ndio akaja kuniambia hivi kwamba hatima ya Kagame inaweza kuwa kama Venezuela. Akaniambia hapa tuwe makini. ChatGPT akaniambia hapa tuwe makini. Mfano wa Venezuela, Maduro, Marekani iliweka vikwazo ikamkata kifedha. Marekani kwenye nchi ya Venezuela iliweka vikwazo ambao sanctions, ikamkata kifedha, Ikamfanya aonekane haramu kimataifa. Lakini hakumtoa madarakani, alibaki kwa msaada wa Urusi na China. Okay? Je, hilo linaweza kumtokea Paul Kagame? Kwa kiasi ndio, lakini si sawa kabisa. Yaani kwa kiasi ndio, lakini si sawa kabisa. Tofauti muhimu, Kagame hana mafuta kama Venezuela. Washikaji ambao mnajua vita vinavyoendelea Venezuela ni mafuta. Mafuta inahitajika, Marekani inaitaka mafuta na ikiitaka inatakiwa ipate. Pili, uchumi wa Rwanda ni mdogo sana. Tatu, anategemea sana misaada ya magharibi, yani nchi za magharibi. Hivyo vikwazo vinaweza kumuumiza Rwanda haraka zaidi, sio kama Venezuela. Venezuela iliwekewa vikwazo, ikamkata kifedha, ikafanya aonekane haramu kimataifa, lakini bado hakumtoa madarakani, alibaki kwa msaada wa Urusi na China. Yaani bado aliendelea kuwa imara kwa sababu kuna China na Urusi iliendelea kumsaidia. Na hapa ngoja tu niweke one thing clear kabla ya kuendelea. Watu mnaofikiria kwamba Marekani ni nchi ambayo eti unaweza ukailinganisha na Urusi au China, mnakosea sana. Katika Biblia ile sanamu ya Danieli, ile sanamu ile kubwa ya Danieli ilipozungumzia kuhusiana na miguu, ilisema kwamba miguu ni miguu ambayo ni mchanganyiko wa udongo na chuma. Udongo na chuma. Okay? Udongo na chuma alipokuja kuitafsiri kwa Wakristo wenzangu mnaofuatilia mambo walipokuja kuitafsiri wakakwambia bana, okay, ni utawala fulani ambao utakuwa kama vile unataka maelewano na watu, lakini ikiona kwa wana okay, no, hapa natakiwa ni act, itapiga, itatumia chuma, utawala wa chuma pum, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bana inapata kile inachokitaka. Ndo full, yani huo ndo ukweli kuhusiana na hali halisi ya Marekani. Kwa hiyo je, Tshisekedi alifanya makosa makubwa kwa kwenda kumpigia magoti Marekani, hali ya kwamba anajua huko kwamba nani Kagame yupo? Jibu ni hapana. Alitumia akili ya kuzaliwa. Yaani kama kati ya akili ambazo wanasiasa wa Afrika wameshawahi kufanya, na Tshisekedi ni mmoja wa mwanasiasa wa Afrika, akili ya kuzaliwa ambayo Tshisekedi aliitumia ni yeye kuja kwa Marekani ndo akatafsiri kabisa ile, yani yeye aliwahi kutafsiriwa kwamba bana, aliwahi kuambiwa huu mfano, na inawezekana mimi ndo niliwahi kumwambia Tshisekedi. Niliwahi kumwambia kwamba nani, mchawi mpe mwanao amlee. Yani mchawi mpe mwanao amlee. Ndicho tu alichokifanya Tshisekedi. Kwa watu wakubwa nafikiri mmenielewa. Tuendelee na maelezo yetu, okay? Lakini pia tunaendelea kuzungumzia swala la nini? Je, hilo linaweza kumtokea Paul Kagame? Ndio nimeshazungumzia kwamba bana, okay, upande wa Venezuela mambo ikoje? Kagame yeye hana nini? Hana mafuta kama Venezuela, uchumi wa Rwanda ni mdogo, anategemea sana misaada ya magharibi. Kwa hiyo vikwazo tu vyenyewe vinaweza vikamteteresha Rwanda right away. Yani vinaweza vikamteteresha sana kwa sababu ni nchi ambayo haina vitega uchumi, haina vitega uchumi kama nchi zingine. Lakini pia ChatGPT inaendelea kusema Kagame ni mwerevu kisiasa. Mwerevu kisiasa, zingatia ile neno mwerevu kisiasa. Pili, ana mtandao wa usalama. Unaelewa? Tumekuwa tukiripotia hapa kwenye Red Pro Media kwamba bana, huyu Kagame huyu amepandikiza pandikiza watu kwenye sehemu nyingi nyingi sana. Kuna wanakwambia mpaka kuna watu ambao wapo White House ambao wamepandikiza jamaa. Amejitahidi kupandikiza watu sehemu ambazo anajua bana huku ndo kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, amewekaweka. Ili mradi wote wanakuwa ni kama vile sauti yake ya kumtetea tetea pale ambako kuna vitu kidogo ambavyo labda havimuendei sawa.
Na this is why sometimes benefit ya rais kutawala kwa muda mrefu, anapokuwa ametawala muda mrefu anakuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi pia. Lakini haya mautawala wa miaka sijui 10, 8, unajikutaga na kunyima fursa ya kujiimarisha zaidi endapo una akili timamu. Kwa Kagame ana akili timamu, licha kuwa maumivu ya sisi Wakongomani tunaipata, hatupo tayari kuendelea kuvumilia utimamu wake wa akili uendelee kutuumiza. Tena naomba unielewe hichi Kiswahili. Si kwamba hatuelewi nguvu alionayo Kagame na akili alionayo, lakini kwa sababu sisi ndo sisi waathirika wa uimara wake wa akili, right away ni lazima tutaangalia mabaya yake hivi kwamba tumtoe pale na wakili wake timamu, kwa sababu mwisho siku inatuua sisi. Nataka mnielewe vile. Naendelea na story. Kwa hiyo tumeona kwamba bwana, okay, yeye ni mwerevu kisiasa, mwerevu kisiasa. Alafu pili, ana mtandao wa usalama. Lakini tatu, anaungwa mkono na baadhi ya nchi. Yaani amejitahidi kuendelea kuweka ile relation, ndio tunasemaga relation diplomatique kati yake na manchi mengine mengine mengi, kwamba ana ile lugha nzuri, ana lugha ya kujua nini niongee na watu. Kwa hiyo anaweza kubanwa, lakini si rahisi kuangushwa kirahisi. ChatGPT ndio inasema yenyewe. Kwa hiyo anaweza kubanwa, lakini si rahisi kuangushwa kirahisi. Ngoja nikunywe na chai ya kahawa, nani, ya nini, ya ginger, mna ginger kidogo. Kunyweni chai, kunyweni chai. Itawasaidia kuwaongezea kidogo siku za kuishi. Lakini mimi nikifa kesho msije kusema eti wewe ulikuwa unakunywa kahawa ya ginger wewe. Mbona uendelee kuishi? Kwa hiyo hitimisho la ukweli mtupu. Bado niliendelea kumuuliza vitu vingi. Okay? Marekani iliwahi kunufaika kimya kimya. Ndio point ya kwanza. Yaani ndio hitimisho ambalo alikuja kuniambia yeye ChatGPT. Licha kwa bado niliendelea kumbana kuhusiana na M23. Tunaendelea bado, tupo, usiondoke. Ikaniambia bwana, conclusion. Marekani iliwahi kunufaika kimya kimya. Sasa inajaribu kujinasua hadharani. Rwanda anacheza mchezo hatari. Kongo ina nafasi ya kimataifa kuliko zamani. Kagame yuko kwenye presha kubwa zaidi kuliko miaka iliyopita. Ndio hitimisho kwa yote ambayo niliyazungumza pale kwa juu. Haya si maneno yangu, ni maneno ya ChatGPT. Nimeona nipige naye story kidogo, tupige story tuongee. Lakini kaniambia hivi, kama unataka naweza nikakupatia ufafanuzi wa M23, ramani ya nani anafaidika na madini, hatua gani zinaweza kuchukuliwa next section, vita, mazungumzo. Nikasema unaweza kunipatia yote? Nikamwambia bana, basi twende basi unipatie yote, kwa maana ninahitaji. Nataka nijue asasi ya pili, ramani ya nani anafaidika na madini. Ni muhimu sana hiyo, nataka nijue. Ndio maana nimekuambia kwamba usiondoke, bado nipo pamoja na wewe. Usiondoke. Ni Red Pro Media. Nini? Mr. Kareka naongea. Ufafanuzi wa M23 ni nani na ni nini hasa? Ikanionyesha mapicha fulani fulani pale. Lakini ikaanza M23 ni nani? M23, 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 M23. Movement of March 2020, Movement of March 23 ni kikundi cha waasi kinachopigana mashariki mwa DRC. Kimejikita zaidi North Kivu. Kiliibuka mwaka 2012, kikafufuliwa tena 2021, 2022. Wanadai nini? Kwenye maneno wanadai kulinda haki za Watusi wa Kongo. Wanadai serikali ya Kongo ilivunja makubaliano ya M23 March. Yani yalivunja makubaliano ya 23 March kwenye maneno. Kwenye uhalisia Ni kikundi cha kijeshi chenye msaada wa nje. Lengo kuu si haki, ni nguvu, udhibiti wa ardhi na madini. Nikasema ngoja tena niendelee kunywa chai. Na tena nasema jamani, si maneno yangu, si maneno yangu. Haya ni maneno ambayo nimeuliza ChatGPT. Inaniambia bana kuna aina mbili. Kiuhalisia. Okay? Na kwenye maneno, yani kwenye maneno na kwenye uhalisia inanipatia sababu mbili. Kwenye maneno wanadai kulinda haki za Watusi wa Kongo. Wanadai serikali ya Kongo ilivunja makubaliano ya 23 Machi. Lakini kwenye uhalisia Mr. Rekareka, Mr. Rekareka. Kwenye uhalisia ni kikundi cha kijeshi chenye msaada wa nje. Lengo kuu si haki, ni nguvu, udhibiti wa ardhi na madini. Ninapowaambia kila siku kwamba hii vita haipo kwa ajili ya kumsaidia Mtusi aliyopo Kongo. Hii vita haipo kwa ajili ya kumsaidia muongea Kinyarwanda aliyopo Kongo. Mnazungumza Mr. Rekareka, acha ujinga wewe. Tena kuna wengine wanakuja mpaka wananitukana. Pumbavu sana wewe, sijui nani nini nini. Bro, endelea kuikaa gizani vile vile jinsi ulivyo. Maanake umechagua mwenyewe. Na kama umechagua mwenyewe kuwa gizani, acha, acha, reka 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 reka. Kuwafanya wengine waendelee kuwa gizani. Au acha kuwashawishi watu wengine waendelee kuwa gizani. Sisi lengo letu tunataka tuwasogeze watu waje kwenye nuru. Kwa kama tunataka kuwasogeza watu kwenye nuru, acha propaganda yako wewe. Hapa ni muda wa ukweli na uwazi. Uhusiano na Rwanda ikaendelea. Ripoti nyingi za UN Experts Groups zimebaini silaha, mafunzo, ulinzi wa kijeshi vinatoka Rwanda. Rwanda hukataa hadharani, lakini ushahidi wa ramani za GPS, silaha za kisasa, ushuhuda wa wapiganaji waliokamatwa vinaonyesha ushiriki wa moja kwa moja. Silaha za kisasa, sikiliza neno silaha za kisasa. Sikiliza neno GPS. Zile satellite ambazo zimewekwa kule zinaangalia movement yote. Unaelewa? Alafu ushuhuda wa wapiganaji waliokamatwa. Unajua kuna mateka ambao wanakuwa wanakamatwa kila wakati, right? Nao pia ni yote ambayo yameambatanishwa. Mpaka hapo nimemaliza kwa hiyo upande wa M23. Nafikiri nimeachana nao. Right? Tunaenda mbili. Ramani ya nani anafaidika na madini ya Kongo? Hapa ndiko nilipokuwa nawataka hapa. Ramani ya nani anafaidika na madini ya Kongo? Naahidi kwamba kila atakachokisema ndio nitakubaliana nacho. Tena nasema naahidi kwamba kile ambacho atakisema hapa ndicho nitakachokubaliana nacho. Sijui atasema nini. Maana nimemuuliza na ameniahidi. ChatGPT alisema bwana okay, sita ikaa upande. Nitakufafanulia moja baada ya nyingine. Imesema hivi. Madini muhimu Kongo, coltan. Coltan inafanya kazi kwenye simu na kompyuta. Cobalt inafanya kazi kwenye betri za magari ya umeme. Alafu lithium haikuzungumzia kazi yake, dhahabu haikuzungumzia kazi yake, tin au cassiterite haikuzungumzia pia kazi yake, lakini haya yote yanatoka Kongo. Madini muhimu Kongo ni coltan, cobalt, lithium, dhahabu au tuseme gold, na kuna tin au cassiterite. Okay? Mnyororo wa faida kwa uwazi kabisa. Moja, waasi M23 na wengine wanadhibiti migodi, wanatoza kodi, wanatumia watoto na nguvu. Ndo moja. Kwa minyororo ya faida kwa uwazi kabisa. Nimependa sana ChatGPT jinsi anavyoendelea kuniambia. Waasi wa M23 wanadhibiti migodi, wanatoa kodi, yani wanatoza kodi, wanatumia watoto na nguvu. Pili, mitandao ya eneo. Madini husafirishwa kwa magendo, hupitia Rwanda na Uganda.
Nchi jirani Rwanda, tunaanza Rwanda, huuza nje madini yaliyosafishwa. Takwimu zake za export hazilingani na madini iliyonayo. Yaani madini ya Congo na uzalishaji haviendani. Yaani wanaona kwamba manake ni big number, lakini tukiangalia uchumi wa Rwanda tunaujua. Yaani ni kama vile tunajua aka kashamba kanawezaje kutoa gunia 200, kashamba kadogo ambako kalilimwa tu. Tuna expect kwamba bwana aka kashamba kalivyo kadogo aka labda katatoa tu gunia 2, lakini ghafla unajua kuja kutaona dala mia, nani gunia 200 ya mahindi imetoka kwenye kale kashamba. Inabidi mjiulize, aka kashamba kweli ndo kanatoa haya magunia 200 kweli? Ndicho kinachosemwa hapa. Nchi jirani ya Rwanda huuza nje madini yaliyosafishwa, tena yani yameshasafishwa, yameshakuwa clean, alafu takwimu zake za export hazilingani na madini iliyonayo. Hapa ndipo lawama nyingine zipo. Yaani hapa ndipo lawama zingine au lawama nyingine ipo. Kampuni za kimataifa, kampuni za Asia, kampuni za Asia, Ulaya, Marekani, okay, zinanunua kupitia middleman. Zinasema hatukujua chanzo. Hatukujua chanzo, sisi tunanunua. Makampuni ya kimataifa hayo. Unaona kuna Asia, kuna Ulaya, kuna Marekani. Madini yanatoka China. Nani madini yanatoka wapi? Oh, Rwanda. Yeah. Leta, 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 leta. Wananunua. Lakini mwisho siku wao wanapiga wana claim kwamba no, we didn't know the reason. Hatukujua kama imetoka Congo. Nafikiri mmeona kwamba Congo, serikali ya Congo imeshtaki Apple, kampuni ya Apple kwa kusema kwamba eti bana wanatumia wanatengeneza vifaa vyao vya simu na kompyuta kwa damu ya Mkongomani. Na Apple imekuwa nayo pia ikijitetea na bado kesi ipo mahakamani. Lakini well, ni jitihada za Congo kuendelea kuhakikisha kwamba inapaza sauti hivi kwamba kila mtu asikie, na kupitia kusikika ni lazima kwamba kuna hatua zinaweza zikafanyike. Tano, mataifa makubwa, teknolojia, magari ya umeme, silaha, wote wanategemea madini haya. Mtu wa mwisho kulipwa ni raia wa Congo. Yaani ndio mtu wa mwisho kabisa kulipwa ni raia wa Congo. Okay? Mpaka hapo tumemaliza kwenye wanaonufaika ni wakina nani. Swali langu lile ambalo liliendelea ni kwamba hatua zipi zinaweza kuchukuliwa sasa? Next scenarios. Scenario ya kwanza, sanction, vikwazo. Hii ndiyo inawezekana zaidi. Inaweza kujumuisha vikwazo kwa viongozi wa Rwanda, kufungiwa akaunti, kusimamishwa misaada, kuzuia silaha. Hii itaumiza uchumi wa Rwanda, sifa ya Kagame kimataifa, lakini pia haitamaliza M23 moja kwa moja. Okay. I love this. Haitamaliza M23 moja kwa moja. Scenario ya pili, kwamba bana nini ambacho inaweza ikachukuliwe? Yaani ni scenarios. Kwamba bana okay, maybe tunaweza kuchukua hii au tunaweza kuchukua ile au tunaweza kuchukua ile. Okay? Hatari lakini inawezekana. Kongo ikichoka mazungumzo, ikapata silaha nzito, ikisaidiwa na nchi jirani, matokeo maelfu ya vita, maelfu ya vifo, wakimbizi wengi, uingiliaji wa mataifa makubwa. Marekani haitaki hii, ndio maana inashinikiza diplomasia. Hii ni scenario namba 2, kwamba Kongo ikichoka mazungumzo halafu ikaendelea kupata silaha nzito ikisaidiwa na nchi jirani, si ndio mnatusaidia mabunduki manini nini nini kila kitu, teknolojia. That means Kongo inaweza kufanya nini? Italeta maelfu ya vifo Na inaposema maelfu ya vifo, cause Kongo inajua sio kwamba tu Rwanda ndio yuko pale. Nafikiri mmeshasikia Uganda pia imetajwa katika mazungumzo. Na kama Kongo inajua kwamba pia kwamba Uganda ipo, that means inaweza ikafanya pia vita vikakuwa vikali mno, kwa maana simeshapata nguvu, okay, ishapata silaha, inaweza ikapigana vita pale na mauaji yakakuwa mengi sana, maelfu na maelfu ya watu wakawa wanaendelea kufa. Alafu anakwambia Marekani haitaki hii, ndio maana inashinikiza diplomasia. Yaani Marekani haitaki vita. Kumbuka nimeshasema Marekani haitaki vita pale, inataka iangalie jinsi ya kuendelea kumaliza hili swala. Hiyo ni scenario. Tena nasema hizi ni yani nazaria au niseme mitazamo, endapo labda ili tunaweza kaende na hili au tunaweza kaende na hilo. Tatu, scenario namba 3, mazungumzo ya kisiasa. Hii ndiyo njia salama lakini ngumu. Mazungumzo ya kikanda, kushirikisha Kongo, Rwanda, waasi na Umoja wa Afrika. Tatizo, M23 hutumia mazungumzo kununua muda, wakishapata nguvu hurudi vitani. Unaelewa? Ni scenario lakini inapita na kwambia maana tatizo la sasa hili swala ni kwamba M23 hutumia mazungumzo kununua muda. Twende kwa mazungumzo, twende kwa mazungumzo, twende kwa mazungumzo. Wanaenda wako wanazungumza huku, alafu jamaa wanaendelea kujipanga. Wakishapata nguvu wanarudi vitani. Na that's why umesikia Tshisekedi amesema kwamba ametoka kwenye mazungumzo ya Doha. 4, ukweli mgumu bila mapambo. Tusikie ukweli mgumu bila mapambo. Ukweli mgumu bila mapambo. Okay, ni ukweli gani ambao ChatGPT unataka kuniambia ambao hauna mapambo? Inasema hivi, M23 si waasi wa ndani tu. Madini ya Kongo ni laana na baraka. Kweli kabisa yani. Tena nimesema wewe ChatGPT, mbona umekuwa kama yani, umekuwa kama mimi yani? Mbona unaongea kama mimi yani? Au ni kwa sababu hii ni account yangu? 3, Rwanda inanufaika kwa muda mrefu. 4, Marekani inajaribu kubadilisha mwelekeo. 5, Kongo ina nafasi ya kihistoria sasa. Lakini kama Kongo haitaimarisha jeshi, umoja wa kitaifa, uwajibikaji wa viongozi, mzunguko utaendelea. Oh my God. Nini tena niseme mpaka hapo? Nini tena niseme? Inasema hivi, lakini kama Kongo haitaimarisha, kama Kongo will never work kwenye hivi vitu vitatu, jeshi, kuimarisha jeshi, wa infiltrate, wa infiltrate, wa infiltrate, wa FARDC, okay? Umoja wa kitaifa, yani umoja wa kitaifa, kuimarisha nchi yake kwa umoja kabisa. Alafu uwajibikaji wa viongozi, rushwa ambayo inaendelea kutapakaa kwa viongozi wa Kongo ipo next level. Na that's why Red Pro Media mara nyingi tumekuwa tuseme kwamba tunakuwa tumesema kwamba eti bana hatusupport utawala wa Felix Tshisekedi kwa sababu nao pia umejaa vidudu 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 madudu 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 mengi. Mpaka leo hii bado wafanya nani viongozi ambao walifanya kazi na Mobutu eti bado nao pia wanashirikilia utawala. Can you imagine? Futa wote, fukuza wote, anza new team. Felix Tshisekedi, we can see that kwamba bado ana kazi nyingi sana ya kufanya, lakini muda wake nao pia umeisha. Wakongomani, je, mpo tayari kumwacha Felix Tshisekedi aendelee kutawala baada ya muhula wake kuisha, au mtamtoa hivi kama mweke mwingine? Na yule mtakayemtoa ataendeleza pale ambako Felix Tshisekedi ameishia, au atakuja na mengine yake? Tena wauliza kwa makini, mtamwacha Felix Tshisekedi aendelee au mtamweka mwingine?
Na mtakapomweka mwingine, yule atakayekuja ataendeleza pale ambako Felix Tshisekedi aliishia, au atakuja na mengine yake. Mwisho siku tukajikuta kwamba mzunguko ule ule unaendelea. Kwa maana Kongo inahitaji vitu vitatu saa hizi. ChatGPT imesema. Okay? Inahitaji jeshi, inahitaji umoja wa kitaifa, na inahitaji uwajibikaji wa viongozi. Kama unahisi umeshanisikiliza enough, basi unaweza kaendelea mambo yako. Lakini kama ungependa kuendelea kunisikiliza, kuna maswali ambayo nafikiri hapa tunataka kuyajibu. Kwa maana ChatGPT imeendelea yani ChatGPT inaendelea kutaka kupiga story na mimi. Na mimi pia naangalia kila ninachotaka kupiga story na mimi nakihitaji. Kwa hiyo je, tuendelee au tuishie hapa? Maana maswali moja hapo ambayo ni muhimu zaidi ni kwamba kwa nini Kongo ni dhaifu licha ya utajiri? Nani anaunga mkono nani kwa siri? Nani anaunga mkono nani kwa siri? Je, Rwanda inaweza kuanguka kiuchumi? Nikasema naandika niambie. Si ndio hivyo? Nimeandika niambie, niendelea kuniambia. Kwa hiyo kama inaendelea kuniambia, inaanza sasa kusema sawa. Hapa chini nakupa maelezo ya mwisho kwa kina, bila kuficha chochote na kwa lugha rahisi. Haya ndiyo mambo watu wengi hawasemi waziwazi. Okay. Kwa nini Kongo ni dhaifu licha ya kuwa na madini mengi? Tena imesema kwamba okay, haya ndiyo mambo watu wengi hawayasemi wazi. Kwa nini Kongo ni dhaifu licha ya kuwa na madini mengi? Imenipatia picha ya imenionyesha Laurent Desire Kabila. Imenionyesha picha ya Laurent Desire Kabila hapa ninavyoiangalia. Lakini sijui imenionyesha kwa nini, sijui kwa nini imenionyesha picha ya Laurent Desire Kabila. Lakini inanipatia sasa sababu sita. Inaanza kwa kusema hivi. Sababu kuu sita, ukweli lakini mchungu. Sababu kuu ni sita. Ukweli lakini mchungu. Ukweli mchungu. Moja, historia ya ukoloni. Ubelgiji waliitawala Kongo kama shamba la faida, si nchi. Jamani, baba wa taifa aliwahi kuongea hichi kitu jamani. Yaani na mimi pia nimekuwa nikisema tena na tena kwenye vipindi hapa kwamba bana, nchi ya Kongo haikuwa imetengenezwa kama nchi. Ilikuwa imetengenezwa iendelee kuwa ni shamba. So there is, na ndio maana nawaambiaga hivi, mnapotaka kufix vitu ni lazima to go back in the history. Tuende kwenye historia nyuma, tuangalie historia inasemaje. Ndio tutajua. Hata mgonjwa ili atibiwe ni lazima inatakiwa ijulikane kwamba tatizo ni nini na lilianzaje. Ndio tunajua, oh, kwa tatizo hili ni lazima tumsaidie. Hii picha nani ya Laurent Desire Kabila, wameweka hiyo picha alafu wameweka CCM. Sijui CCM imefuata nini kwenye hiyo picha. Wameweka CCM, wanaweka Laurent Desire Kabila pale. Image hapa inasema nitaiweka hivi kwamba wewe uangalie kile ambacho kinasemwa hapa, kwa maana nafikiri imeandikwa kwa Kifaransa. Sijajua why wameweka hiyo picha. Tunaendelea na sababu kuu sita ambayo ni ukweli ni mchungu. Historia ya ukoloni. Ubelgiji walitawala Kongo kama shamba la faida, si nchi. Kwa hiyo hawakujenga taasisi imara, jeshi la kitaifa, uongozi wa ndani. Hivyo vyote hawakufanya. Ubelgiji wale hawakufanya hivi vitu.
Na kati hivi vitu ni muhimu sana. Hawakujenga taasisi imara, jeshi la kitaifa, uongozi wa ndani. Pili, viongozi wabaya baada ya uhuru. Kuanzia enzi za Mobutu hadi leo, rushwa, kugawana madaraka, kuweka maslahi binafsi mbele imekuwa chanzo kikubwa cha kuendelea kuharibu nchi. Tatu, jeshi dhaifu, FARDC. Askari hawalipwi vizuri, hawana vifaa, baadhi huuza silaha kwa waasi. Unapigana na adui anayelipa zaidi, unaanguka. Yo. Yaani unapigana na adui anayelipa zaidi, unaanguka. Hii ni sababu ya tatu. Sababu ya tatu kabisa ambayo ndo inajulikana. Yaani hii ukitafuta utaisoma. Tena ChatGPT unajua nini? Imekuwa ikikusanya maoni ya vitu vingi sana, mavitabu, mawapi nini, na kusanya ndio kwa wanawake. Huu ndio ukweli ambao nimeuona. Jeshi ni dhaifu. FARDC very weak. Super weak. Hawalipi vizuri, hawana vifaa, baadhi huuza silaha kwa waasi. Kwa hiyo unapigana na adui anayelipa zaidi, unaanguka. Mipaka mikubwa mno ni sababu ya nne. DRC ni kubwa kuliko nchi nyingi za Ulaya. DRC ni kubwa kuliko nchi nyingi za Ulaya. DRC ni kubwa kuliko nchi nyingi za Ulaya. Kudhibiti mipaka ni karibu haiwezekani kila okay. Kudhibiti mipaka ni karibu haiwezekani bila teknolojia. Yaani mnapokuwa mna teknolojia, there is no way mnaweza kudhibiti mipaka. Na mipaka, yani mipaka inahitaji teknolojia. Na Kongo haina teknolojia. Okay? Hii ni sababu ya nne. Kumbuka tunazungumzia kwa nini Kongo ni dhaifu licha ya kuwa na madini mengi. Ndio tumeshazungumzia moja, historia ya ukoloni; pili, viongozi wabaya baada ya uhuru; tatu, jeshi dhaifu ambao ni FARDC; lakini nne, mipaka mikubwa mno. Mipaka ni mikubwa, nchi ni kubwa, ina mipaka mikubwa. DRC ni kubwa kuliko nchi nyingi za Ulaya. Sikia huko. Yaani DRC ni kubwa hata kuliko Uingereza. DRC ni kubwa kuliko yeah. Oh my God, oh my God, oh my God. Okay? Na ndio nimesema kwamba kudhibiti mipaka ni karibu inahitaji teknolojia. Yaani ili uweze kudhibiti mipaka unahitaji kuwa na teknolojia. Na Kongo bado hatujakuwa na teknolojia. Tano, ambayo ni sababu kubwa ya kwa nini Kongo ni dhaifu licha ya kuwa na madini mengi. Sababu ya tano, makabila na mgawanyiko. Yaani asingetaja hii kitu ningesema ChatGPT unanidanganya. Lakini imekitaja. Makabila na mgawanyiko. Wanasiasa hutumia ukabila, chuki za kihistoria, lugha kuzoofisha umoja. Tena nasema hivi, wanasiasa wa Kongo wamekuwa wakitumia ukabila, chuki za kihistoria, lugha kuzoofisha umoja. As long as ina benefit wao, wanaona kwamba tuziuse hizi kwa ajili ya kuattack. Piga pale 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 pale, yani tupige pale pale kwenye mshono pale, kwenye kidonda kwenye mshono pale ndio paume zaidi. Ndio imekuwa ikifanya kwamba bana umoja wa Kongo umekuwa ukipotea. Kwa sababu gani? Pia yani ni sababu ya tano ambayo ni kubwa. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ana vision ya kwenda kuwa rais na ananisikiliza saizi, hii video haihifadhi sehemu nzuri sana. Hii video yangu haihifadhi sehemu nzuri sana. Ikiwezekana i-download alafu aiweke kwenye dictionary yake, au anatembea nayo au anaisikiliza.
Hivi kwamba atakapopata nafasi ya kuwa rais azingatie hayo yote ambayo nimeyazungumza siku ya leo. Sita, mataifa ya nje yanahitaji Kongo. Oh, mataifa ya nje hayahitaji Kongo iwe imara. Yaani ndo sababu ya sita ambayo ni muhimu pia. Mataifa ya nje hayahitaji Kongo iwe imara. Reason, sababu inasema, sababu ni nini? Kongo dhaifu egal madini ya bei rahisi. Kongo dhaifu, majibu yake ni, maana yake madini ya bei rahisi. Kongo imara, madini yatapanda bei ghali. Oh, Kongo ikiwa strong watapandisha bei wale wajinga wale. Kongo iwe dhaifu hivi kwamba watuuzie vitu kuwa easy. Na that's why I'm telling you. Mimi namwambia tena Felix Tshisekedi bana, kama Marekani watakupatia hata 5%, wachukue 95% ya madini ya Kongo. Kubali. Kubali. Uchumi namba moja ni watu. Watu wakifanya kazi nchi itakuwa safi. Achaneni na madini jamani Wakongomani. Unapokufa yako yanaishia hapo. Nimekuwa nikisema bana, mimi naogopa kifo, na namaanisha tena, naendelea kusema kwamba naogopa kifo. Kama naogopa kifo, naogopa kifo kwa sababu najua haya madini yataendelea kutuwisha sana. Kwa hiyo majibu pekee ya kuwafurahisha mataifa, wapatie kwa bei tena zaidi cheap, yani cheap zaidi hata jinsi tu wanavyopata Rwanda. Kama Rwanda wanayauza kwa yani $1, wapatie 20 cents, yani usifanye hata half, no, wapatie kwa senti 20. Toa, toa, toa hayo madini. I'm telling you, nchi ni watu. Nchi ukiachana tu na madini ya Kongo, udongo wa Kongo una rutuba nzuri sana, I'm telling you. Hiyo pale hawataichukua, watatuachia nayo, ni lazima watatuachia nayo. Tukilima, tukiendelea kujikuta kwamba miundombinu inapatikana katika nchi ya Kongo, bro, we gonna make it. Yaani nchi ya Kongo haikubarikiwa tu eti madini jamani, niseme nini? Oh my goodness. Nchi ya Kongo tuna vitu vizuri vingi mno kiasi kwamba hatu deserve. Nini, no, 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 sikiliza, yani hatutakiwi kufa kwa sababu ya madini ya Kongo. Enough is enough. Mwambie mwenzio kwamba bana, sitaki kuendelea kufa kwa sababu ya madini ya Kongo. Mwambie. Mwambie please, mwambie, mwambie, mwambie. Niongee nini tena hivi kwamba nisikilize? Mataifa nje hayahitaji Kongo iwe imara, kwa sababu Kongo dhaifu majibu yake ni madini ya bei rahisi. Hapa ndipo trick ya Felix Tshisekedi anatakiwa afanye hapa. Hapa ndo anatakiwa ku approve kwamba oh, this is what you guys want, yes, I will give to you, just take it, leave me in peace, leave me alone, build my country. Sita, nani anaunga mkono nani kwa siri? Unaelewa? Sababu ya, yani swali kubwa la sita, nani anaunga mkono nani kwa siri? Mchezo wa nyuma pazia. Marekani hataki vita vikubwa. Pili, hataki kuonekana mkoloni mpya. Inataka madini ya betri kuzuia China. Sijui unanielewa? Ndio vitu ambavyo havizungumzwi eti. Marekani hataki vita vikubwa, na pili, kuonekana mkoloni mpya. Kwa hiyo inataka madini ya betri kuzuia China.
China amekuwa akiongelewa sana, labda huko chini inaendelea kutoa ufafanuzi. Ilivumilia Rwanda zamani, sasa inajaribu kujitoa taratibu. Hapo tunazungumzia Marekani hapo. Kwa tunaona Marekani. Okay? Mchezo wa nyuma pazia. Yaani mchezo ambao upo nyuma pazia kuhusiana na Marekani. Ili ndio upande wa Marekani. Hataki vita vikubwa, kuonekana mkoloni mpya, inataka madini ya betri, inataka madini ya betri kuzuia China. Ilivumilia Rwanda zamani, sasa inajaribu kujitoa taratibu. Hapo ni upande wa Marekani. China ina mikataba mikubwa Kongo. Hainalii kuhusu haki za binadamu. Yaani haizingatii, okay, haizingatii kuhusu haki za binadamu. Inasema ni biashara. China hiyo ambayo imeshakuwa Kongo ina mikataba yake. I'm sorry guys, mafua kidogo yananisumbua sumbua in somehow. Urusi inatafuta mshikamano wa kijeshi na migodi. Haina nguvu kubwa Kongo bado. Haina nguvu kubwa Kongo bado. Rwanda inataka usalama wake, udhibiti wa kiuchumi mashariki mwa Kongo. Inatumia M23 na diplomasia kali hivi kwamba iendelee kudhibiti uchumi wa mashariki mwa Kongo ambako ndo kuna madini, alafu na inataka bado na usalama wake. Ndio kila siku inazungumzia FDLR, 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 FDLR. Yani ndicho inachokitaka na inatumia nini? Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina rasilimali lakini inategemea wengine. Inachezewa pande zote. Inachezewa pande zote. Saba. Swali letu la saba ni kwamba je, Rwanda inaweza kuanguka kiuchumi? Ukweli bila kupamba. Je, Rwanda inaweza kuanguka kiuchumi? Ukweli bila kupamba. Nafikiri hayo nimeshazungumza. Rwanda inategemea sana misaada ya nje, mikopo, sifa ya nchi safi na salama. Kama vikwazo vitawekwa, wawekezaji wataogopa, fedha zitapungua, maendeleo ya Kigali yatakwama, lakini haitaporomoka ghafla kama Venezuela. Itaumia pole pole, lakini si kwa kina. Lakini kwa kina. Oh, itaumia pole pole lakini kwa kina. Hatari kubwa kwa Kagame, kupoteza uaminifu wa magharibi. Hapo ataelekea China, nchi za mashariki ya kati, lakini masharti yao ni magumu zaidi. Unaelewa kwamba atakapoona huku, tumeona kwamba wanawake ameanza kama vile mamiring kidogo na wa China, tumeona na this is what now this is what I've been talking about, right? Atakapoona kwamba anapoteza uaminifu magharibi, kwenye nchi za magharibi, hapo ataelekea China, nchi za magharibi ya kati, lakini masharti yao ni magumu zaidi. Conclusion ya ukweli mtupu. Kongo ina utajiri lakini haina nguvu. Rwanda ina nguvu lakini haina rasilimali. I love this, I love this, I love this, I love this. Kongo ina utajiri lakini haina nguvu. Rwanda ina nguvu lakini haina rasilimali au lakini haina utajiri. Mataifa makubwa yanacheza chess, yanacheza dame, yani wanasogeza keti waangalie nani atawini.
Raia wa kawaida ndiye analipa gharama. Yo. Raia wa kawaida ndiye anayelipa gharama. Unajua kuna kitu fulani mtu hata nani unakumbukaga hiyo mother, unasemaga mother tongue. Hii neno yo hapa namkumbuka mama yangu. Mama yangu ndo ameniteach hichi kitu. Amezoea kuongea kwa lugha yake ya asili kwamba yo. I think hata mimi pia nakuwa nimekuwa nikiitumia. Raia wa kawaida ndiye anayelipa gharama kwa damu yake kumwagika. Suluhisho si maneno, ni taasisi imara, jeshi lenye nidhamu, uongozi usiouzwa. Ndio vitu pekee ambavyo vinaweza vikasaidia Kongo. Vitu ambavyo vinaweza vikasaidia Kongo. Ndio hivyo tu. Yaani ndio hivyo tu. Lakini je, Kongo ina nafasi ya kushinda kidiplomasia? Okay? Ni nini kinaweza kubomoa Kagame kisiasa? Njia ya kuvunja mazungumzo, njia ya kuvunja mzunguko wa machafuko Kongo. Tunaanza na swala la kwanza. Je, Kongo ina nafasi ya kushinda kidiplomasia? Ndiyo. Kongo ina nafasi ya kushinda kidiplomasia, lakini ushindi huo si kama wa mpira kushinda kwa pointi. Ni ushindi wa kuweka Rwanda M23 kwenye kona kimataifa, kupata hatua za kimataifa na kulazimisha muundo wa usalama wa biashara ya madini ubadilike. Hapo majibu yako tatu kwa mpangilio. Okay? Je, Kongo ina nafasi ya kushinda kidiplomasia? Ina nafasi ya kushinda kwa sababu sasa ina kadi tatu muhimu. Unaelewa? Ina kadi tatu muhimu. Kadi ya kwanza, ushahidi wa kimataifa kuhusu M23 Rwanda. Ndio kadi ya kwanza hiyo ambayo inaipelekea kwamba Kongo inaweza kushinda. Ripoti za UN na kauli za nchi za magharibi zimekuwa zikielekeza lawama kwa Rwanda kuhusu msaada wa M23. Kuhusu msaada kwa M23. Hii inasaidia Kongo kupunguza hoja ya ni propaganda. Yaani kupunguza, kwa sababu ripoti zenyewe zinaonesha. Kwa hiyo automatically wao wanapoenda kuongea hii fact wanaonekana kwamba hawafanyi propaganda. Sijui unanielewa? Ndio kadi ya kwanza ambayo Kongo inayo. Pili, okay? Au kadi namba 2 ambayo Kongo anayo. Kongo kadi namba B ambayo anayo. Marekani tayari imeweka mstari hadharani. Kauli ya Rubio kwamba hatua za Rwanda mashariki mwa DRC ni ukiukaji wa makubaliano ya Washington ni ishara kwamba Marekani imeanza kuweka gharama ya kisiasa kwa Rwanda hadharani. Sijui mnanielewa? Haya sio maneno yangu, ni maneno ya ChatGPT. Mark Rubio sio mtoto, na kuongea kama Mark Rubio, ameongea kama sauti ya Marekani. Kwa hiyo kitendo cha yeye kusema hivyo, okay, ni kadi namba 2 hiyo ambayo inaendelea kuisaidia Kongo. Kwamba ni mchezo wa chess. Unakumbuka ni mchezo wa chess ambao tunaangalia nani ambaye ameshakuwa kidogo na point za kutosha. Ndio maana nimesema mwanzo, nimesema ndio Kongo ina nafasi ya kushinda kidiplomasia. Ina nafasi ya kushinda kidiplomasia, lakini ushindi huo si kama wa mpira kushinda kwa point. Ni ushindi wa kuweka Rwanda M23 kwenye kona kimataifa, kupata hatua za kitaifa, za kimataifa na kulazimisha muundo wa usalama wa biashara na madini ubadilike. Kwa hiyo hapo majibu yako tatu kwa mpangilio. So tunaenda C. Okay? Tumeshasema kwamba B, okay, ni Marekani tayari imeweka mstari hadharani. Lakini kadi C, majukwaa ya mazungumzo yameongezeka. Doha Washington, AU kanda. Okay. Kuna njia kadhaa za kidiplomasia zinazoendelea kwa wakati mmoja. Doha, mazungumzo ya DRC na M23, juhudi za Washington na vikwazo vya AU ukanda. Wingi huu huipa Kongo nafasi ya kuchagua uwanja wenye manufaa zaidi. Lakini kidiplomasia itashinda tu kama Kongo itafanya vitu viwili. Moja, kuonesha iko tayari kwa mpango wa usalama wa mpakani, si maneno tu. Pili, kuonesha iko tayari kwa uwazi wa mnyororo wa madini, traceability, ili dunia isimame nayo. Hapo ndipo Rwanda pia inajaribu kujisafisha kimataifa kwenye conflict minerals. Unaelewa? Alafu tunaenda sasa kwenye swali lingine. Nini kinaweza kumbomoa Kagame kisiasa? Wazee wa kutaka kujua Kagame anaweza kubomolewa namna gani. Kumbomoa kuna njia mbili, ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa Kagame, hatari kubwa mara nyingi huanzia nje. Fedha, uwekezaji, utaratibu wa misaada, kisha huwasili ndani. Kwa hiyo moja, vikwazo vinavyogusa pesa na mtandao wa watu muhimu. Marekani tayari imeonyesha iko tayari kutumia vikwazo kwa wahusika wa vurugu, biashara haramu na madini katika mgogoro wa DRC. Hatua zikielekezwa kuwa mitandao inayohusishwa na M23 au biashara ya madini zinapunguza uwezo wa kufadhili vita na pia sifa. Pili, au hatari ya pili, kwa maana hatari ili ilikuwa ni hatari ya kwanza. Hatari ya pili, kupoteza brand ya Rwanda kimataifa. Rwanda inawekeza sana kwenye taswira ya nchi iliyo safi, salama na yenye utawala bora. Mashaka ya mixing ya madini ya Rwanda na yaliyotoka maeneo ya M23 huwa uaminifu kwa kampuni, wateja wa kimataifa. Hii ni hatari kubwa kuliko kauli za kisiasa tu. Hatari ya tatu, kutengwa kikanda, regional isolation. Dalili za msuguano wa kikanda zimeonekana hadi Rwanda kujiondoa ECCAS baada ya mvutano wa DRC. Ikiwa kanda itaungana zaidi kuisukuma pembeni Rwanda, inazidi kuwa ngumu kwa Kagame kuendesha ajenda bila gharama. Muhimu, mfano wa Venezuela, Maduro, unaonyesha vikwazo vinaweza kumzoofisha mtu kimataifa, lakini visimngoe mara moja. Kwa Kagame, anguko la ghafla si rahisi, lakini kubanwa taratibu, fedha, uwekezaji, safari, benki, washiriki ni realistic. Njia ya kuvunja mazungumzo. Okay. Njia ya kuvunja mzunguko wa machafuko Kongo. Hii haiwezi kuwa suluhisho moja. Ni pakiti ya hatua sita ambazo zikikosekana moja, mzunguko hurudi. Moja, kufunga mapato ya vita, war economy. Kufuatilia na kukataza njia za kodi za waasi. Kufanya traceability ya madini iwe ngumu kuchakachua. Kulenga wafanyabiashara wakati na exporters, ndipo pesa ipo. Marekani tayari imeanza kulenga mitandao ya madini waasi kupitia vikwazo. Pili, jeshi la Kongo FARDC kurekebishwa kiutendaji. Sio kuongeza askari tu, ni malipo ya uhakika. Yaani sio muendelee kuongeza ongeza tu wanajeshi, no. Malipo ya uhakika, nizamu, intel and drones, ufuatiliaji, kuondoa double agents na biashara ya silaha. Double agents, hii double agent ina umuhimu mkubwa sana. Double agent ni askari wa Kongo lakini bado tena ni askari wa Rwanda, au ni askari wa Kongo ambao bado tena anaendelea kusalimu mbele ya Kagame. Ili linatoka litoke. Mpango wa usalama Wa mpaka DRC Rwanda unaodhibitishwa na watu wa nje. Si ahadi, ni ratiba, maeneo ya buffer, timu ya uchunguzi wa ukiukaji, adhabu consequence zikivunjwa. Hii ndiyo pointi ambayo makubaliano mengi hushindwa utekelezaji. Mazungumzo ya kisiasa yenye masharti, condition talk. Mazungumzo ni muhimu, lakini yasitumike kununua muda. Yaunganishwe na hatua za ulinzi wa madini. Mfano, DRC M23 walikubaliana kuondoa chombo cha kusimamia utekelezaji wa usitishaji mapigano Doha. Huo ndio mfumo unaohitajika, ingawa bado utekelezaji ndio mtihani. Tano, kushughulikia FDLR na hofu ya usalama wa Rwanda kwa njia ya kimataifa. Hii ni hoja ambayo Rwanda hutumia kujitetea. Ikiwa DRC plus washirika wataweka mpango wa wazi wa kushughulikia makundi tishio kwa usimamizi wa kitaifa, hoja ya Rwanda hupunguza gharama kimataifa. Kwa hiyo sita, serikali ya Kongo kujenga uhalali kwa raia wake, kupunguza rushwa kwenye migodi, huduma za msingi mashariki, serikali za mitaa zenye nguvu. Bila hili, waasi hupata uhalali kwa madhila ya watu. Kinachoweza kutokea next kwa miezi ijayo: shinikizo zaidi la Marekani, Ulaya na uwekezaji wa vikwazo vinavyolengwa. Pili, mazungumzo kuendelea Doha, ukanda, lakini yakiyumba yumba kwa sababu ya ukiukaji. Tatu, vita vya kimya kimya kwenye madini, kufuatilia mnyororo wa madini na kuadhibu wanaochanganya madini na migogoro. Mpaka hapa nafikiri nimemaliza. Ukitaka naweza kukupa ramani ya vitendo ya Kongo kushinda kidiplomasia kwa hatua 10 kama checklist. Nini wafanye wiki 4, miezi 3 na mwaka mmoja ili kupunguza diplomasia kuwa matokeo. Oh, maybe we need that, lakini maybe ngoja niishie leo hapo kwa sababu dakika zangu pia zimeenda nyingi ambazo nimezungumza siku ya leo. Nimeshaongea almost 1 hour and couple minutes here. So guys, I'm not sure kama mpaka saizi mlikuwa mnanisikiliza, lakini hayo yote ambayo nimezungumza sio maneno yangu, na nimependa sana kwamba bana mwenyewe niliambia bana, okay, sikiliza, tuache propaganda, nataka tu niambie reality ya vitu ambavyo vinaendelea Kongo na what can we done kwa ajili ya kumaliza. Katika yote ambayo mmeyasikia, hakuna sehemu imesema kwamba eti shida ya Kongo ni Watusi, sijui ndo wanaonewa nini. Imewazungumzia kwa hoja ya kusema kinachosemwa lakini sicho uhalisia. Yaani kinachosemwa wanasema hivyo, lakini uhalisia wa kile kinachotendwa sio hivyo. Nafikiri nilizungumza kwa juu kabisa tulivyoanza tu kabisa kuhusiana na M23. Okay? Kwamba wanadai nini? Kwenye maneno wanadai kulinda haki za Watusi wa Kongo. Wanadai serikali ya Kongo inavunja makubaliano ya M23, yani Machi 23. Lakini kwenye uhalisia ni kikundi cha kijeshi chenye msaada wa nje. Lengo kuu si haki, ni kikundi cha kijeshi chenye msaada wa nje. Kwenye uhalisia ni kikundi cha kijeshi chenye msaada wa nje. Lengo si haki. Lengo ni nguvu, udhibiti wa ardhi na madini. Haya sio maneno yangu jamani. Haya sio maneno yangu haya. Haya ni maneno ambayo nimeyapata kwa ChatGPT kuiuliza inipatie vitu, kwa sababu nimemwambia bana, okay, sikiliza. Nimemwambia toka mwanzo. Sasa acha propaganda ili unieleweshe vitu vizuri. Inasema Marekani inamuunga mkono Rwanda kufanya machafuko Kongo ili aendelee kupora madini Kongo na kumpa Marekani. Kuna ukweli gani hapa? Kwa nini saini ya Marekani Rwanda inapigana nayo? Hatua yake nini? Hatima yake nini?
Mfano wa Venezuela unaweza kumtokea Kagame? Nafikiri nimeshatoa maelezo yote. Kwa hiyo hapa nilitaka tu nifanye hitimisho. Wewe ambao unapenda kujua maendeleo, unapenda kuendelea, unapenda kujua vita inavyoendelea Congo. Okay? Jifunze kusikiliza vizuri sana hoja. Usizubaishwe sana na kile kinachoonyeshwa kwenye mitandao. Kwamba oh. Nimeona video fulani hivi ambayo wa M23 wameposti kwamba eti wanashabikia na watu wengi sana wamewazunguka kwenye kama ni kwenye pori fulani hivi kwenye mlima, lakini watu wanashangilia kweli, wengi sana wanapiga, wanaimba kwa shauku, kwa furaha nyingi. You can tell baada ya kuona hivi unasema yes, kumbe hawa watu kweli wanakubalika sana nini. Zile ndio sasa zinaitwa propaganda. Lakini tunataka tujiulize what is behind, reality ipo wapi? Ukijua reality ndio utajua kwamba bwana, okay, tupo kwenye aina gani ya vita. So nimegusa pande zote. Sidhani kama nimegusa sehemu nyingine, sidhani kama bwana sijagusa wapi. Kwa hiyo katika makala inayofuatia nitaendelea kuzungumza, nitataka sasa nizungumze undani zaidi wa M23 pamoja na Rwanda. Ndio makala itakayofuatia. Nizungumzie wanavyopanga mambo yao, mipango yao ikoje, nini ambacho kilichopo. Na yani ni si ya kukosa, maana yake nitagusa kiundani sana kuhusiana na M23 na uwiano wao alionao yeye na Kagame. Kwa hiyo bana, hii hapa ni Red Pro Media. Nashukuru sana kwa muda wako mzuri ambao umetupatia, na tukutane katika kipindi kinachofuatia.